Ni tarehe 18 Julai mwaka 2025. Jina langu ni Jean Paul Sen Sikiminywa nikiwa kusini mwa wilaya ya Lubero katika mji wa Kirumba. Fahamu kwamba tunasikika kwa njia mbalimbali kutoka eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikiwa sehemu ya mataifa ya Afrika Mashariki. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC, LinkedIn MTV News. Bila kuchelewa na muda, taarifa zetu zaanzia nchini Tanzania ambako waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amefafanua kuwa dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka wa 2025 na 2050 ina jumla ya shabaha 18, ambapo shabaha kuu ni kuwa Tanzania kuwa na pato la taifa lenye thamani ya dola trilioni 1 za Kimarekani na wastani wa pato la mtu mmoja lenye thamani ya dola 7,000 kwa mwaka ifikapo mwaka wa 2050. Profesa Mkumbo ametoa maelezo hayo jijini Dodoma Julai 17 mwaka 2025 wakati wa uzinduzi rasmi wa dira hiyo. Pia Profesa Mkumbo ameelezea kuwa dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050 inalenga kuifikisha Tanzania kwenye uchumi wa juu unaotegemea maarifa, teknolojia na uvumbuzi. Hapa aelezea Waziri Mkumbo.
Tanzania kuwa na pato la taifa lenye thamani ya dola za Marekani trilioni 1 na wastani wa pato la mtu mmoja lenye thamani ya dola za Marekani 7,000. Kwa hivyo range ya Benki ya Dunia ni kati ya 4,516 mpaka 14,000. Wataalamu wetu wamekaa wakachambua wakafanya modeling, na Mheshimiwa Rais, hizi namba zikushuka tu, zimefanyika modeling, wataalamu wa serikali, sekta binafsi, zikafanyika validation kwa kutumia wataalamu mbalimbali wa uchumi wa ndani na nje ya nchi. Hatimaye ikafikiwa kwamba kwa hali yetu ya uchumi ifika mwaka 2050 tukifanya bidii kubwa, tuna uwezo wa kufika dola za Kimarekani, uchumi wenye thamani ya dola za Kimarekani 7,000 kwa mtu kwa mwaka. Kwa thamani ya leo dola 7,000, Mheshimiwa Rais, ni sawa sawa na shilingi milioni 18 kwa mwaka au shilingi milioni 1.52 kwa mwezi au shilingi 50,000 kwa siku.
Naye Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameitaka Tume ya Taifa ya Mipango kuimarisha mifumo ya tathmini na ufuatiliaji ili kuhakikisha inazingatia mshikamano wa ngazi zote ikiwemo sekta ya umma na binafsi. Hapa Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania aelezea.
Naelekeza Tume ya Taifa ya Mipango pia kuimarisha mfumo wa evaluation and monitoring, ufuatiliaji na tathmini, na hapa ndipo tunapoachia kamba kidogo. Mfumo huu lazima uwe wa kitaasisi unaoweka wazi majukumu, muda wa utekelezaji na njia ya kupima mafanikio kwa kila hatua. Uratibu wa utekelezaji uzingatie mshikamano wa ngazi zote za serikali, kuanzia serikali kuu hadi serikali za mitaa, pamoja na ushirikiano wa karibu kati ya serikali, sekta ya umma, sekta binafsi, jamii na wadau wa maendeleo. Kila taasisi ya serikali italazimika kuwa na vigezo vya kupima utendaji au key performance indicators vinavyoendana na malengo na shabaha za dira. Aidha, utekelezaji huu lazima uendeshwe kwa uwazi. Taarifa za maendeleo ziwe wazi na zipatikane kwa umma ili kujenga uaminifu na kuhimiza ushiriki wa wananchi katika safari ya kujenga Tanzania tunayoitaka. Jambo la nne, sekta binafsi ndio mhimili wa ujenzi wa uchumi wetu. There's no doubt about it. Sekta hii nayo ijipange vyema katika kutekeleza malengo, shabaha za dira hii. Utekelezaji wa Dira 2050 unahitaji ushiriki wa dhati na wa kimkakati kutoka kwa sekta binafsi katika maeneo yote ya kiuchumi: uwekezaji, ubunifu, uundaji wa ajira zenye staha, kuweka mazingira ya kuinyanyua sekta binafsi ya ndani. Na nashukuru kwamba imekuwa kiasi ambacho sasa inatamani kufanya makubwa zaidi. Yale makubwa yalivyofanywa na sekta binafsi za nje, ndani tulikuwa hatujawa tayari. Sasa kama tuko tayari, tujipange, twende tukafanye kwa pamoja. Ahadi yetu kwenu serikali ni kuyazingatia Yale yote ambayo mmetuletea na tutafanyia kazi kwa pamoja nanyi. Jambo la tano, katika kuhakikisha ushirikishwaji kwenye utekelezaji wa Dira 2050, kuwe na mkakati wa mawasiliano, elimu kwa umma na uhamasishaji kuhusu dira, ili watendaji wetu, wananchi na wadau wa maendeleo waelewe nafasi ya michango yao kuelekea 2050.
Nchini DRC, hasa Kivu Kusini, ambako kumeanzishwa uorodheshaji wa vijana wazalendo wanaosaidia jeshi la taifa katika vita FARDC dhidi ya uasi wa AFC M23, hii katika lengo la kufahamu idadi kamili ya vijana hao na kuwaweka katika uongozi thabiti. Zoezi hili linafanyika mjini Luvungi, jimboni Kivu Kusini. Jean-Jacques Purusi ni gavana wa jimbo la Kivu Kusini ambaye alisema hayo wakati wa mkutano wa kiusalama wa mkoa wake ambao kwa sasa upatikana katika mji wa Uvira baada ya mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini Bukavu kushikiliwa na wapiganaji wa AFC M23. Jean-Jacques Purusi, gavana wa jimbo la Kivu Kusini, aelezea.
Na encouragement alituambia muendeleshe na ile processus ya enregistrement kusudi tuye tuko na bangapi na tuye gisi tunaweza kuwa na basaidia. Armée inaisha maliza ile processus na province nayo inaisha anza yayo, na ndugu wetu wa VDP, wa Volontaire pour la Défense de la Patrie, na bandugu yetu donc aba wazalendo tunabapigia aksanti sana. Tulijimettre d'accord si bote kama coordination tutai renforcer ikuwe pluriel, hein, kusudi composante mbalimbali zijiretrouve mu processus ya coordination na batatumika pamoja na ekipe ya encodage yenye iko nafanya ile enregistrement. Na nikusema kama basidanganye gizi ennemi kwa napitisha sio biko bana dégarnir front, hapana. Biko wanapigana vita, banaendelesha kazi yabo, siku banarudia kusa banakuwa remplacer bale banatoka vita banaweza kuwa enregistré. Na ingine effort ni kufata ba acteur kwenye biko ba enregistré, na ili ni kufanya effort ya kuaméliorer condition yabo ya maisha kusudi wapate chakula bien, wapate vifaa na wafe kazi mzuri. Na aba ni ba héros biko wanapigania inchi, na tutaendelea vile na kubaunga. Ni kusema mu inchi inabidi basaidie nabo kusudi wapate chakula, wapate vifaa, wapate moyen kiloko ya kuishi amo, na kwa kujua vile kwa kufika kwa ile niveau ifo tuna banakuwa enregistré, banakuwa tracé.
Huku M23 AFC kwa upande wake ikisema haiwezi kuondoka maeneo wanayodhibiti japo mazungumzo inayoendelea huko Doha, Qatar. Erasto Musanga Joseph ni gavana wa Kivu Kaskazini aliyeteuliwa na AFC M23 akizungumza na wakazi wa Nyiragongo leo Ijumaa tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2025.
Kuko kitu kimoya kenye leo batu ya Kinshasa bako nadanganya population yetu. Kitu kenye bako na badanganya ni kubaambia tutarudia nyuma. Munasikia négociations zenye ziko Qatar, Doha, munasikia se tutarudia nyuma. Vya kurudia nyuma haviko. Munasikia mtu wanaweza mwambia rudie nyuma, atoke kwabo aende wapi? Mtu iko kwabo, batamwambia atoke kwabo aende wapi? Hatuko ba étranger, tuko bakongomani. Hapa ni kwetu, ni kubudongo ya bababa yetu, batate yetu. Kisha mtu anaramuka embo mate anasema se aba watu batatoka batarudia nyuma, ile wasahau kile kitu, basi badanganye, basahau. Hakuna fasi kwenye tutarudia, tuko kwetu na tutabaki kwetu. Na vita yenye tuko ndani ni vita ya kubadilisha, ni vita ya révolution. Tusaidiane, tuone kama kwetu tunaweza paleta amani, tuone kwetu kama tunaweza paleta maendeleo, tuone kama tunaweza jenga kwetu bila ubaguzi wa ukabila.
Kiongozi wa wilaya ya Nyiragongo akisema wanachokiomba kwa sasa ni kupiganisha ubaguzi kati ya watu na ukabila. Ephraim Kabasha amezungumza na MTV1 Online wilayani Nyiragongo karibu na mji wa Goma.
Hatuwezi kujenga nchi kwa ubaguzi, hapana. Nafasi yote ukifika Ulaya kuna wazungu, kuna weusi na pia ndani ya wazungu kuna makabila tofauti, lakini walijua kama umoja ndio msingi ya kujenga nchi. Ndani ya chama yetu M23 AFC, umoja ndio msingi wa kitu chote ambacho tunafanya. So wakaaji wa Nyiragongo wakiwa na umoja, tunatia ubaguzi pembeni. Hakuna Mkumu, hakuna Munande, hakuna Mutusi, sisi wote tuko wa Nyiragongo.
Tukishikana mkono kwa mkono, tutaleta mawazo ya maendeleo, itasonga mbele, sababu hakutakuwa maparti pris. Ndio kwa maana umesikia we mwenyewe na hata gavana hata na wengine viongozi wowote wa chama, msingi ni umoja, mapendo na amani. Asante.
Na unafanyaje kutatua hii migogoro ya ardhi na watu, kwa sababu kuna matatizo ya udongo hapa na ukabila, mnafanyaje sasa?
So matatizo ya ukabila sio tena ile hatutaki na kuisikia. Matatizo ya udongo ni sherti mahali ambapo kunakuwa watu wawili, watatu, wanne, mzozo ni sherti ukuwepo. Na wakati mzozo inakuwa kwetu M23 AFC hakuna rushwa. Unakuja wanakusikiliza, kama ulianzia huko kwa village, unasikia hauriziki, unaenda ku groupement hauriziki, unakuja ku chefferie, ku chefferie, ku territoire, kama unaona haukurizika, tuna ile ambao wanaita centre d'arbitrage des affaires civiles, unakwenda huko. Na wakaaji tumewaambia, ukiona kuna mtu yeyote amekuomba rushwa ili akupe ukweli, kuja udénoncer huyo mtu atafungwa. Hata mimi nikikula rushwa naweza kufungwa, hata na liwale akikula rushwa anaweza fungwa. Sisi kwa chama, hiyo ndio principe na ndio mwenendo wa kazi yetu.
Tukitoka huko Kivu Kusini tunavuka hadi Kivu Kaskazini ambako wananchi wa Kyavinyonge, kijiji kinachopatikana bandari ndogo ya ziwa la Edward wilayani Beni, waendelea kuishi katika hali ya wasiwasi kutokana na uwepo wa AFC M23 karibu na eneo hilo na kuzushwa na wasiwasi kubwa. Delfe Malekani amezungumza naye Elizema ya Moto kwa njia ya simu akiwa katika mji wa Kasindi Lubiriha, mpaka baina ya DRC na Uganda.
Niko president wa shirika la raia la Kyavinyonge. Hali iko vizuri kwa sasa ndani ya mgini Kyavinyonge, isipokuwa tu wasiwasi ambayo ni ya hawa huu ni M23 ambayo inaonekana pembezoni huko mahali ambapo wanaita Lunyasenge.
Ndio, nani raia wa hapa Kyavinyonge wana wasiwasi gani kulingana na hali ya waasi wa M23?
Hakika raia huko ndani ya wasiwasi, unajua tuko kunako ziwa la Edward na ni ziwa ambayo kila mara kunakuwa movement ya watu hata usiku, lakini tuko na uhakika kama hakutakuwa kitu kwa sababu security iko inafanya kazi, wa jeshi yetu FARDC pamoja na vijana ambao wamejitolea wazalendo wako pembeni pembeni kuweza kuchunga raia, na tunaamini ya kwamba adui hawezi kutufikia haraka haraka kama hawajawahi mpiga, kama hawajampiga kabisa.
Ndio, siku zilizopita kulikuwa fununu ambazo zilikuwa nadai kwamba raia wa Kyavinyonge wanaishi na oga kali, wakisikia kwamba kuna fununu waasi wanasema watashambulia Kyavinyonge. Kwa sasa ile wasiwasi ingali muraia ama imeisha?
Hakika hiyo mambo ilikuwa raia walikuwa ndani ya wasiwasi mingi, sababu mahali ambapo kunaonekana adui kulitoka wakimbizi wengi ambao tuliweza tukahesabia ilikuwa karibia 5,000 walifika ndani ya mgini ya Kyavinyonge, na government ya Kongo iliposikia ya kwamba au wahuni wako na mpango wa kuweza kusonga mbele kusudi waweze wakakamata Kyavinyonge, wanaweza kutuma jeshi wengi ambao wako pembezoni, wanakuwa Kisaka, wanakuwa Msenda na kunako milima. Jeshi wetu wanaonekana huko pamoja na wazalendo, na hiyo inaletea tena tumaini ndani ya raia wakijua ya kwamba adui hataweza kuwafikia tena kwa haraka.
Kwa sasa hakuna wakimbizi wapya ambao wanawasili katika mtaa wa Kyavinyonge pale mji wenu wa Kyavinyonge.
Hapana, hakuna wakimbizi wapya, ni wale wa zamani na wengine wamerudi mahali kwao. Ni wakimbizi wale wa zamani ambao wako wanateseka, lakini sababu hakuna hata msaada fulani ambao mwezi kuwafikia.
Sasa hawa wakimbizi ambao wanakaa pale wanaishije? Wanaishi katika hali gani?
Ni maisha ambao wanaishi ni maisha ya hofu kabisa, sababu hakuna wa kuwasaidia isipokuwa tu raia ambaye anaona mwenzake na anateseka anamsaidia. Lakini kwa ngambo ya government, kwa watu ambao wako na ile shuruti ya kuweza kusaidia wakimbizi, kama hawajafika ndani ya mgine Kyavinyonge kuja kusaidia, isipokuwa kulionekana mfadhili mwema ambaye ni kijana wa Kyavinyonge na koko Butembo, ni ambaye aliweza kutusaidia akatutumia mchele ambaye tuliweza tukawagabulia. Baada ya hapo hakuna kabisa, sababu hata kunako matibabu sisi ambao tunaona namna gani kuweza kuongea na waganga kusudi waweze wakawapatia dawa. Kwa kulala wanalala, lakini chakula na matibabu na masomo iko shida kabisa.
Na harakati ya serikali ya guvernema wakati inaendelea kufanya diplomasia kwa ajili ya kumaliza vita ya M23, wewe kama presida unaipokea je?
Sisi saa vile raia tunasema hiyo ni kitu ya vizuri sana, sababu unajua tumeteseka sana ndani ya vita, watu wamekufa wengi, na mahali ambapo kunakuwa hiyo mazungumzo huko Doha ni kitu ambacho tunakichunga na hamu, ni ya maana sana hiyo mazungumzo iweze kuwa kwa upande wetu saa vile ushindi au wahuni ambao walikuwa wanajigambagamba, ni ya maana sana ionekana kwamba hakika wameweza wakaacha vita, na hapo tunaamini kwamba raia wataweza kujikuta huru na tutaweza kupiga mikono wakati utakapoona hiyo mazungumzo kabisa ameweza kuwa kwa faida yetu.
Eneo la Mutwanga Nzenga tukiwa katika mtaa wa Beni kukiwa hali ya wasiwasi kutokana na wizi wa kuwaingilia na kuwapokonya pesa wakulima na wananchi wakiomba usalama wao kuweza kuimarishwa. Ni hayo kwa siku ya leo na karibuni tena. Naliitwa Sikiminywa Jean Paul Sene kusoma taarifa hii ya habari kwa niaba ya wenzangu wote waliojumuika nami katika kukusanya habari hizo. Tunawatakia weekend njema nyote mliojiunga nasi njiani mwa anga.